Nchini Indonesia kuna mlima mmoja umejizolea sifa za ajabu kidogo. Mlima huu unaitwa Kemukus, lakini kwa jina maarufu unatambulika kama mlima wa Ngono. Watu wamekuwa wakisafiri toka maeneo mbalimbali ya nchi hiyo kuelekea katika mlima huo ambao inaaminika na wenyeji wa maeneo hayo kuwa iwapo kama mtu atafanikiwa kumaliza tendo la ngono katika mlima huo atajipatia baraka na itamfungulia milango ya heri katika mambo yake ya kila siku. Haya yote yametokea wapi? Okay, hiyo ilikuwa ni utangulizi kidogo kuhusu kile ambacho leo nataka tuangalizie. Jina langu mimi naitwa Jebson Paul. Basi nakusihi kama hujasubscribe uweze kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja. Basi naomba tuanze. Historia inasema katika hadithi za watu wa Javanese, jamii moja ilipatikana katika nchi ya Indonesia ndio ilikuwa inaitwa Javanese. Zinaeleza kuwa zamani kulikuwa na mwana mmoja wa mfalme aloitwa PANGERAN SAMODRO ambaye alijikuta anaingia katika vishawishi vilivyomfanya ajihusishe na mahusiano ya kimapenzi na mama yake wa kambo aloitwa Nyai, aliyekuwa anaitwa NYAI ONTRAWULAN. Historia inaendelea. Mahusiano haya yalimfanya mwana huyu na mfalme na mama yake wa kambo wakutane katika mlima ambao ulikuwa unaitwa KEMUKUS ili kufanya ngono. Na walikuwa na utaratibu wa kukutana kila baada ya siku 35, yani kwa mwaka ilikuwa ni takribani mara 7. Lakini walikuwa katika raundi ya 7 ili kukamilisha mwaka. Kwa bahati mbaya kwao walikamatwa na jeshi la wananchi wa eneo la kando ya mlima KEMUKUS. Hadithi yao iliwaponza, hadhi yao iliwaponza, sio hadithi, yani hadhi yao iliwaponza. Walifanya kitendo cha aibu sana. Jambo hili liliwafanya washushiwe kichapo na wananchi wale mpaka mauti yalipokuwa yamewakuta. Eneo la mlima KEMUKUS ndio ilikuwa eneo lao la mwisho kupumua na kuzikwa pia. Kisa hiki cha mwanamfalme kuuawa katika mlima huu kilivumisha uvumi kwa watu wengi kuwa atakaye maliza tendo la ndoa katika mlima huo, haswa karibu na kaburi la mwana wa mfalme PANGERAN SAMODRO, atafunguliwa milango ya riziki zake. Sio hilo tu, watu wanaamini pia kama atafanya kila chochote cha ajabu na aibu wapo, basi atalisishiwa mambo yake. Kwa mengi na undani wa historia hii, basi usisite kusubscribe na tuweze kukutana katika kipande kingine ambacho tutakutana na stori nyingine ambazo zitaweza kutupa au kutufahamisha mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu. Basi mimi kwa nafasi hii niseme asante kwa kuwa na mimi kwa dakika hizi chache tu kwa ajili ya kujifunza kidogo, kupata vitu ambavyo ulikuwa huvifahamu kutoka maeneo mbalimbali. Hiyo hapo ni baadhi ya vitu hivyo. So basi mimi nakupa nafasi hii wewe uweze kusubscribe hapa ili tuweze kuwa pamoja katika jamii iweze kuongezeka, ili tuweze kuwa au kupata vitu zaidi ambavyo vipo sahihi. Basi mimi nakusihi uchukue nafasi hii hapa na uchukua nafasi hii hapa kukuomba au uweze kusubscribe huku nikitoa shukrani za dhati kama tulikuwa mwanzo mwisho pamoja na sina.